Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana Tanasha anazidi kutoa madongo, anazidi kutoa viboko kwa wale wabaya wake na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na huku wengine wakimponda. Sasa kuna muonekano ambao ameweza kuonyesha leo Tanasha Donna Oketch. Ameweza kupiga picha muda mchache uliopita. Tanasha Donna Oketch ameweza kupiga picha mpya, na picha hii ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika mood, au sio? Mood, huku akiwa ameshikilia simu aina ya Samsung. Sasa unajua sasa hivi amepata dili la ubalozi pale Kenya la simu aina ya Samsung, na tunaona ni dili ambalo kikweli tunaona analipromote sana, na pia kingine ni kwamba ni dili ambalo inaonekana kumuendea vizuri. Na pale amesema mood kwa Kiswahili ambayo ni hali, yani anajisikia hali fulani hivi ya vibe, au sio? Lakini kingine ni kwamba kivazi chake hiki kwa kweli unaweza ukatoa maoni gani, kwa sababu ni kivazi ambacho iliitwa beach wear. Tunaona pia ameweza kupiga saa yake pale ya Samsung huku na kipochi chake, lakini pia akiwa juu ya gorofa. Sasa hatujui hii gorofa ni apartment au ni hoteli kwa sababu ukiangalia kwa umakini tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameamua sasa kuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya maex wote wa Diamond au baby mama wote wa Diamond, kwa sababu tunaona kumekuwepo na competition na ndio hivyo inavyosemekana, ndio hivyo. Tunaona Zari akiwa anaelekea Dubai amekuwa akipiga picha nyingi sana, amekuwa akiziposti na manunuzi ya hapa na pale, lakini yeye Tanasha Donna Oketch sasa hivi ameonyesha sasa kwamba anaweza kuvaa nguo yoyote na akatokelezea na akapendeza kabisa. Sasa kinguo hichi bwana, tunakumbuka enzi zile ambazo Diamond na Tanasha ndio walikuwa wanaanza mahusiano. Kipindi hicho ambapo tunaona Simba alikuwa amekolea kwelikweli kwenye penzi la mwanadada huyu mlimbwende huyu kutokea pale 254 nchini Kenya, ambapo tunaona Diamond Platnumz walikuwa na mechi kwelikweli, lakini pia tunaona pia muonekano wa Tanasha ndio unaomfanya hata Diamond kuweza kuingia hata wivu na hata udenda kumtoka kutamani hata kufanya naye kazi ya kimuziki, akiona kabisa ana fit, lakini pia anaona kabisa kwamba anaweza akampa pesa pia wakaweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu tunaona katika mambo yote ambayo anayafanya Tanasha Donna Oketch anahakikisha kabisa kwamba ana maintain status yake, haposti picha nyingi sana, lakini kingine anahakikisha kwamba muonekano wake unakuwa ni tofauti na wengine, au sio? Japo amekuwa akisema kwamba amekuwa akimuiga Tems kutoka kule nchini Nigeria, wengine wanasema kwamba anafanya hivyo pengine labda kwa kuweza kumpa wivu papa ambaye ni Diamond Platnumz, lakini kiukweli tunaona yeye ameamua kufanya hivyo kwa ajili tu ya kuweza kuonyesha mashabiki zake kwamba sasa hivi ana mood ya kutoa kitu kipya. Na nikukumbushe tu tarehe 12 kuna moja ya kitu kikubwa ambacho anakuja kukitoa Tanasha Donna Oketch, ambapo atakuja kuachia ngoma mpya. Kuna ngoma mpya ambayo itakuja kutoka siku za hivi karibuni. Tarehe 12 nadhani itakuwa ni kesho kutwa tu, ambapo yeye mwenyewe ameweza kushare, na pia kuna cover ya album. Hii nadhani itakuwa ni album ambayo inakuja, kwa sababu tunaona tayari kule watu washaweka notification on, na kama bado basi nenda kaweka notification, lakini bila kusahau ya hapa Mtoto Media. Na tunaona kuna baadhi ya picha ambazo amekuwa akizipiga. Mfano kuna picha ambazo alipiga akiwa katika aina fulani hivi nguo vya kitopa pamoja na kipochi, huku tukiona shape matata, mtoto umbo namba 8. Kiukweli mambo yalikuwa ni hot, lakini baada ya hapo tunaona kwa hiyo ameonyesha kwamba kuna utofauti kati yake yeye na Zari, na tunaona yeye mwenyewe Ameweza kupiga picha hii huku akionyesha kabisa kwamba yuko katika hali fulani hivi ambayo ni nzuri, yuko katika mood ambayo ni amazing sana, na tunaona kabisa kwamba kuna collab ambazo anaziandaa, lakini picha hii inaashiria vitu vingi sana. Picha hii kwa kweli kuna mambo mengi ambayo Tanasha Donna Oketch anataka kuja release, lakini kingine ni kwamba kuhakikisha kabisa kwamba anawapa kile kitu ambacho watu wanapenda kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo huko Instagram. Lakini kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameamua sasa kuweka picha mpya katika ukurasa wake wa Instagram. Hii picha hii ni ameiachia tu kwa sababu tunajua yeye huwa anapenda sana kuvaa viguo kama hivyo, na ni viguo ambavyo watu wengine wanasema kwamba hebu kavae bwana, nguo gani tena hii jamani unavaa, bibie Tanasha mama Naseeb Junior. Lakini kwa upande mwingine tunaona wamejaribu kutoa ile picha ambayo ikimuonyesha yeye akiwa karibu na Omah Lay, ambapo nilikuwekea katika channel yako pendo ya Mtoto Media, ukajua kitu gani ambacho kinaendelea, na tunaona picha hiyo ikimuonyesha Tanasha Donna and Omah Lay wakiwa katika huba zito la mapenzi, na tunaona washikaji wawili watatu wakiwa pale wanakula zao chakula na wakiwa wanakunywa maji, au sio? Ni kwamba walikuwa wana enjoy, au sio? Walikuwa wana enjoy, lakini taarifa nilizozipata kupitia source mbalimbali za habari ni kwamba waliweza kwenda kwenye apartment ambayo waliweza kukaa siku 4. Unaambiwa Tanasha Donna Oketch ameweza kukaa kwenye apartment hiyo kwa takribani siku 4 na Omah Lay, na unaambiwa kwamba hiyo ni private apartment ambayo inaonekana Omah Lay ameweza kuikodisha. Sasa katika hii picha tunaona ni kama Tanasha yuko katika apartment na hatujui pengine labda ndio itakuwa ndio hiyo apartment ambayo yupo Tanasha Donna Oketch, lakini kivazi hiki anaashiria kabisa kwamba yuko natural, lakini hatumii mambo fulani fulani hivi. Kwa mfano wengine wanasema kwamba anatumia labda pengine madawa fulani pengine kumuonyesha kwamba yuko good, au sio, labda ameenda labda kule Uturuki kufanya hiki kufanya hiki, lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye anaonyesha kabisa kwamba yuko natural, lakini kingine ni kwamba wala hahitaji kabisa kuprove watu kwamba muonekano wake uko vizuri, na tunaona hata Diamond mara kwa mara amekuwa akijaribu kufanya attempt zake kuashiria kabisa kwamba yuko vizuri, na hata Mama Dangote anakubali kwamba Tanasha ni habari ya mjini, na sasa hivi Tanasha anajiandaa kuja kuteka mji kabisa tarehe 12. Kama nilivyokuambia ni kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Sasa hebu dondosha maoni yako. Je, nguo hii aliyoipigia picha Tanasha Donna Oketch na ile eneo aliyopigia, je, liko katika apartment moja na Omah Lay kutokea kule nchini Nigeria? Na je, Diamond atafanya nini baada ya kuona muonekano mpya wa Tanasha? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.